Mbunge, mbunge wa vitendo, Mansuri mwana Shanifu Talitankumbuka. Kwa jina Fabiani Matayo Butondo, mwenezi tawi la Bugunga.
Mansuri huyu kiboko, utatengua utata. Karibu hapa Bugunga, tunakupenda sana sana. Yatokuwa changamoto, wewe ndiyo suluhisho. Utagusa kwenye joto, tupate mserereko. Tutavikwepa mitego inayotukwamisheni. Karibu baba Bugunga, twakutaka kweli kweli.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji cha Bugunga, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mwankulwe, wazee wa Bugunga, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Alaikum salam. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Bwana asifiwe. Amina. Ndugu zangu, kwanza kabisa niwashukuru kwa mahudhurio mazuri kwenye kikao hiki cha leo. La pili, ndugu zangu, kabla sijaelekeza majibu kwenye hoja ambayo imetolewa sasa hivi kwa niaba yenu na mtendaji wa kijiji, ningependa ndugu zangu niwaambie machache kuhusu jimbo letu la Kwimba. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, jimbo la Kwimba tuna vijiji 59. Awamu hii ya tatu, awamu hii ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, jimbo letu vijiji 32 vilikuwa havina umeme, na sasa hivi tunavyozungumza na nyie, vijiji vyote 59 sasa hivi vimeshapata umeme. Tuna vitongoji 473 kwenye jimbo la Kwimba, vitongoji 165 vimeshapata umeme, 300 na ushee zimebaki, lakini tuko mbioni kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote ndani ya hizi miaka miwili. Kuna mpango kabambe wa serikali kupeleka umeme kwenye vitongoji 40,000. Kwa hiyo tunahakikisha 40,000 ya nchi nzima na huku pia italetwa umeme kwenye vitongoji vyote ambavyo vimebaki. Ndugu zangu, umeme tumepiga hatua. Kwenye masuala ya maji, ndugu zangu, jimbo la Kwimba kata 15. Kata zote zina maji, iliyobaki ni Mwankulwe, kata hii ya Bugunga ndio bado maji ya Ziwa Victoria haijafika, bado tunategemea maji ya visima. Changamoto tulionayo waheshimiwa wananchi ni kwamba, ndugu zangu, ni kwamba mnafahamu jiografia ya jimbo la Kwimba. Mwankulwe ni kata pembezoni wa jimbo la Kwimba. Maji yameanza kutoka Mhalo. Yametoka Mhalo maji ambayo ni kata ya Bupama, yameanza kutembea kata zote, tumepata maji. Tuna miradi mikubwa miwili sasa hivi inaendelea ndani ya jimbo la Kwimba. Kuna mradi mmoja wa Shigumulo Nyamilama ambayo inatekelezwa sasa hivi, itasambaza maji kupeleka kwenye kata ya Nyamilama yote, na pia Mwangalanga itapeleka maji. Na pia kuna mradi wa Hungumalwa. Ule mradi ukikamilika, Hungumalwa yote watapata maji. Na baada ule mradi kukamilika, ambao sasa hivi ni asilimia 99 umeshakamilika, wanafanya majaribio ya kupeleka maji kwenye nyumba za wananchi wa Hungumalwa. Ule mradi ukikamilika, kuna mradi mwingine ambao unaanzishwa ya kupeleka maji kutoka Hungumalwa kwenda Malampaka Maswa, ambayo itapita kwenye kata ya Mwankulwe, itatuachia maji kwenye vijiji vyote vya Mwankulwe ikiwepo na Bugunga. Tutapata maji ya Ziwa Victoria kwenye mradi huu ambao unapeleka bomba kwenda Malampaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na subira kidogo. Tatizo ya maji lazima miundombinu ndio zilete maji. Ingekuwa ni simu, tunaweza tukaweka mnara sehemu fulani, maeneo yote mkapata simu. Lakini kwenye maji lazima miundombinu yaje paka eneo husika. Kwa hiyo miundombinu yameshasogea karibu, yameshafika Mwangalanga, yameshafika Hungumalwa, Mwakilambiti yameshafika, tumebakiza kuleta hapa Nyamilama yameshafika. Tupeni muda kidogo, maji pia Bugunga mtapata.
Tena maji ya kutosha mtapata hapa ya Ziwa Victoria. Mwe na imani, mwe na subra kidogo. Ndugu zangu, kuna masuala ya afya tumepiga hatua jimbo la Kwimba. Tuna hospitali ya wilaya imejengwa Icheja pale. Tuna kituo cha afya Hungumalwa imejengwa, imeshaanza kutoa huduma. Tuna kituo cha afya Kikubiji kimejengwa. Kuna zahanati zimejengwa na zimekamilika. Tunaendelea kufanya mpango wa kukamilisha zahanati 14 kwenye jimbo la Kwimba. Hapa ni pia tumeambiwa kuna utaratibu wa zahanati hapa, tutalizungumzia wakati ukifika muda wake. Lakini kwenye afya pia tumepiga hatua. Mkienda kwenye hospitali ya wilaya, mkienda kwenye vituo vya afya vilivyoko hapa, ndugu zangu, hata madawa sasa hivi sio kama zamani. Madawa kidogo yanapatikana kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo tumeboresha pia kupatikana kwa dawa kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali ya wilaya pia huduma zimeboreka na madawa pia inapatikana. Ndugu zangu, tukienda kwenye barabara, nakumbuka hapa kuna barabara tulichonga hii barabara mpaka Duhala, imeharibika tena. Sasa hivi nina mpango tena wa kujenga barabara. Tuna greda tumeleta yetu, greda imeshaingia jimboni, leo inachonga barabara ya Wela Masonga kwenda Gaturi. Tukimaliza pale tunaenda Hundi, tunaenda Igongwa, tukimaliza Igongwa tunaenda Mwakiliambiti. Baada ya Mwakiliambiti tutahakikisha kwamba angalau tulete hapa tuanze kuchonga hii barabara tena, angalau tutaboreshe tena barabara yetu hii. Ni kwenye risala yenu mmesema hii barabara ni changamoto ya kwenda kutoka hapa mpaka Luala Center. Hii barabara tutakuja kuichonga kama tulivyochonga awamu ile. Tutaichonga ili tuiboreshe tena ili barabara hii iweze kupitika. Ndugu zangu, tumepiga hatua kwenye barabara, tunaanza kujenga barabara za lami. Ngudu mjini tumejenga kilomita 2 ya lami. Tumeweka taa za umeme barabarani. Mkienda Hungumalwa mnakuta umeme barabarani inawaka, taa za barabarani zinawaka. Tunaanza kujenga barabara ya lami kutoka Hungumalwa mpaka Magu kilomita 71. Wameanza kujenga kilomita 10 kutoka Magu kuelekea kuja Kwimba. Kwa hiyo barabara mkandarasi amepatikana kutoka Magu, wa serikali imeanza kujenga kilomita 10, mkandarasi atakuja hivi kuelekea Kwimba. Kuhusu Ngudu mjini kuelekea Mabuki tumepata kilomita 3 ya barabara ya lami. Wameanza kujenga kutoka Ngudu kwenda Ijeja hospitali, barabara ya lami inajengwa kilomita 3. Hivyo hivyo kila mwaka tutapata kidogo, tutaendelea kusogeza mpaka tufike Mabuki tuwe na lami.
Mbunge, tawi hili la Bugunga ni tawi ambalo lina mapenzi makubwa kwako. Tunakumbuka mambo makubwa na mazito uliyoyafanya katika maendeleo ya kijiji hiki. Nadhani kwenye taarifa ya mtendaji utayasikia mambo makubwa. Bado tuna imani na wewe, bado tuna imani ya kwamba wewe ndiye chombo sahihi cha kutupeleka kwenye maendeleo ya jimbo letu la Kwimba. Kwa baada ya kusema haya machache, uwe huru. Ninajua misa hii ni ya kwako, wengine wote ni wawasha mishumaa tu.
Mradi tunaotekeleza katika kijiji chetu ni mradi mmoja. Mradi wenyewe ni ujenzi wa zahanati. Mheshimiwa mbunge wa kijiji cha Bugunga, kuna mradi wa ujenzi wa zahanati ulishakamilika, boma limeshakamilika tangu 2021. Tunashukuru kwa mchango wa mifuko 50 ambayo ulitusapoti katika mradi huo. Pia tuna maombi upande wa barabara kijiji cha Bugunga tuna changamoto ya barabara, ukizingatia kwamba kulikuwa kuna masika, kwa hiyo baadhi ya barabara zimeharibika, mfano kutoka Ruala mpaka hapa tulipo, nafikiri umeona hali halisi ilivyo, miundombinu imeharibika. Upande wa umeme, Mheshimiwa mbunge, kijiji cha Bugunga kina umeme baadhi ya maeneo, hususan eneo la senta, lakini kwenye vitongoji umeme huo bado haujafika.